Baadaye refa akasema, kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
Ila kwa mechi moja tu.
Sio kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, ana dribble, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti mtaka tatai. Unaniambiaje ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka. Aya, Peter Shalulile anamtaka nani?
Eh?
Nakuuliza. Clement Mzize anatakiwa na Marcelo ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo brother?
Mimi sijui.
Uongo?
Kweli.
Ah, wewe mwandishi uongo? Aya, Peter Shalulile.
Kwa Mzize anaweza kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Uje muona yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyinyi mpira nyinyi.
Kwa sioni.
Tatizo nyinyi mnaondokaga mapema mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hamnye mjaona nyie. Sikiliza.
Je, angemwona Pacome sangemshika miguu?
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari atakutana nayo Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndo atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani.
Kwao ni kama
Hapa kocha Gamondi ameficha, amesema bwana leo ndugu yangu Aucho usicheze. Leo ndugu yangu Pacome usicheze. Leo Kwasi usicheze. Hizo silaha za maangamizi. Si unanielewa mzuri? Wakienda kwa Pretoria. Si tupo hapa mzuri, kwani ni mbali? Kwani ni mbali tarehe 5? Tunaenda kuchukua pale pale kwao.
Wale ambao wanaosema mtapishana tu muda wa kutoka, kuna watu watatoka saa 5 na kuna watu watatoka saa 6, lakini wote mtatoka.
Wakina nani hao?
Wamesema wote mliokuwa kwenye mashindano haya.
Wakina nani? Sikiliza blaza. Mzuri mdogo wangu. Wengine ni wakuku wageni katika mashindano. Hawana zile sifa za kushiriki mashindano ya kabingwa. Hawana zile DNA kabisa ya mashindano ya kabingwa. Blaza mzuri. Hii ya leo imechezwa ni fainali ya Bani Afrika, sio fainali. Yaani hao wanastahili kucheza fainali. Jana ilikuwa ni kitchen party, walikuwa wanacheza. Kungwi mkuu alikuwa anamfundisha mwali wake jinsi ya kucheza. Si unanielewa? Ndio maana hata jana Afrika kulipota hata nyinyi waandishi mkakimbia. Si unanielewa? Ndio maana hata jana Benjamin Mkapa pale mashabiki wamegoma kuja. Leo mashabiki wanavunja mpaka geti. So bure kwani jana kwa fungulia mbwa alikuwa hapo? Jana kwa fungulia mbwa lakini watu kwa sababu timu ni mbovu.
Sold out.
So
Nikuonyeshe.
sikiza brother. Wewe ni Muislamu safi, wewe ni Muislamu safi. Zena ni Muislamu safi. Muogopeni Mungu. Acheni zile za kijanja. Juzi walikuwa wanagaa pa ticket Big Bone. Sikiliza. Kutangaza sio issue, nyie si mna macho? Nyie mna macho, hamjatangaza.
Na kamera zenu mnajua wapi tunafanyiaga. Sitaki nichukue kamera yenu au kitu chenu chochote. Wapelekeni.
Wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yaani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba wamecheza vizuri sana, wallahi nawaambia huyo kawadanganya. Kawadanganya. Labda ajui National Ahly ugenini wanachezaje. Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yaani wamecheza dakika 90 zile, yani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema, alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza akamtia chuma. Walipokuja kulipata goli, haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yaani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa hiyo National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda yani wale viongozi wa madunduka wale walivyowatimua wale mastriker wawili kati ya Moses Phiri na Jean Baleke. Yaani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao viongozi.
Wanalalamika mfumo wa kocha Mwalimu Abdelhak Benchikha siku ya leo, tofauti ambao ameuonesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo haswa katika dakika za mwanzoni.
Ndugu yangu, kwa kikosi kile Benchika akajitahidi sana. Lillahi rasuli nawaambia, wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule Baba Kasari, wasianze viungo wa shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kilichofanya ambacho Simba walikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahly ni kwamba Ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Baba Kasali, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kibu Dennis, wana uwezo wa kusafa na kukaba, kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahli. Kwa hiyo yani kwa Benchika, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu Benchika kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani? Au wenyewe wanaoanza wenyewe ni madunduka watupu. Yani nje una nani mpaka umlaumu? Yani nje una Paoma Lijobe, una sijui Fred nini ule, sijui Fred funga funga, sijui Koblan, sijui. Yani utamlaumuje Benchika? Benchika labda ungemkabidhi kikosi kile cha kina Pacome Zouzoua, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, ndio unaweza ukamlaumu, lakini una kikosi cha hivi ile cha madunduko.
Kwa hiyo shida sio mwalimu, shida ni wachezaji.
Quality yao ndogo sana, na tumewaambia warekebishe, warudi tena kwa sokoni, waende wakafanye usajili, lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya. Hichi mimi niwaambie ni wale ni mwaka robo. Kwani lini mmewahi kuona ameenda nusu?
Hamna.
Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, sisi ndo wa kwanza. 69 sisi ndo wa kwanza. 70 tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu fainali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama inaita hivi.
Simu inaita tena.
Simu na.
Simu zinaingia sana siku hizi Godi.
Muda. Halo.
Umegeuza like.
Mudathiri haya basi. Mambo kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio? Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu uwanja. Na tena huyo simu zinaingiliana. No. Majidi jamani. Shekhe, simu zitaita sana, subiri kwanza tunaongea Mudathiri. Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko. Unajua wameacha mashetani yao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe. Wamejiroga. Wewe.
Nani mwingine tena?
Kwa hiyo Godi hizo ni
Lakini Brother Godi,
Ngoja nikate simu zinaita sana.
tuachane na taarifa hii ya upande wa pili, turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao kesho wanaingia uwanjani. Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana, wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wako unawaambiaje?
Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili? Kesho hata Mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa. Yaani mama atoke nyumbani asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamharibia leo. Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira wa Tanzania.
Godi, unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio imefikia?
Bwana hao ni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo.
Mwakarobo.
Mwaka robo.
Mwakarobo.
Makolo ni mwaka robo.
Wanasema meza inapinduka kule kule Cairo.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kule kuna msiba mzito, kule ni Uarabuni. Na kama kuna ndugu yangu yote Kolo anakata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito, maanake tutamwagiza kanzu zaidi. Lazima tumwagize kanzu zaidi. Watu lazima tuletee kanzu, maana kanzu yangu kidogo leo ya Umu Jumaa naona kama imechoka kidogo. Waniletee kanzu ya Idi. Lakini tofauti na hapo shughuli yao imeisha. Hamna, yani sioni huu Kolo kabisa kashinda ugenini, ameshindwa kushinda bila mashabiki zake hapa.
Kwa mbali nikamuona bwana kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwepo hapa.
Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsupport kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hawa, nadhani usingizi lazima uwapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelodi. Kesho tutakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yani Kolo ataamka kesho aje na kama Kolo yupo basi huyo Kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka kashindwa.